Sasa juzi venye wali travel abroad, unajua venye influencers huwa wanalipiwa vitu, mnalipiwa flight, mnalipiwa food, accommodation. Yeye anasema hawezi travel na wengine, hawezi travel na wenzake huko kwa economy. Anataka kukuwa upgraded kwa business. Unajua kama company imekulipia economy, ukitaka kujiupgradea ni wewe pesa yako. Na hana do. So ni atafute influencer mwingine, a very famous influencer. She's my friend, atasikiza hii na amekataa kunipea chai, ni sawa tu. Akamtext, akamwambia, nitumie 250K. Dem akamtumia 250K. After amemtumia, best yake mwingine, influencer mwingine akamwambia, wewe kama umetumia Azziad hiyo pesa sahau, itakunywa maji cause anataka kuupgrade aende kwa business class, hataki kutravel na wengine kwa economy. We? Guy, aki ya Mungu sauti yangu inapotea. Imagine hauna pesa na umelipiwa gig utoke Kenya uende nje, umelipiwa kila kitu, lakini bado unataka kuenda na business class na una do. Unaambia wao wenzako, wewe ni star, wewe ni celeb, wewe huwezi kaa na wengine huko kwa economy, ni ulipiwe, ni utafute ukope pesa, ukilipwa pesa ya gig utarefund. Mi sijui kama pesa ilikuwa refunded, lakini mi naambiwa zile demand letter zimetumiwa msichana. Bado vile alifika huko after gig imeisha, wengine wanarudi Kenya, yeye amesema hataki kurudi, yeye anataka kubaki huko, anataka kukaa kwa huko kama vacation, I extend stay, na hana do. Unajua ukikuwa abroad kama venye pesa huenda, mi hata siwezi jua kwa sababu hey, oh my god, sijui kama you guys mnaelewa. Yani she's living beyond her means kabisa, she's living like yuko rich na yuko. So hiyo 400K yenye wanasema ati hajarudishia the friends is actually kidogo, kwa sababu ile pesa mingi yenye ako nayo ya watu ni matycoon, ni watu sitaki kutaja majina, but ako na pesa ya watu rich, like watu rich rich, watu rich kwa Kenya huku kisociety yetu, wale watu mnasikiaga rich people like, na ni married men wengine, hey, yani maceleb tu, macelebrity, okay? So yeye na Morgan lifestyle yao haijakuwa ikimake sense. Alafu vile alikuja akasema, oh, she's been depressed, nini nini story. Sawa, matycoon wako zile za like wamejam kwa sababu they trusted this girl and she scammed them. Hajarudisha pesa ya marafiki, hajarudisha pesa ya matycoon, hajarudisha pesa ya anyone, na ni living beyond her. Nakumbuka last year around November hapo venye nilikuwa naenda offline hizo matime, kuna influencer alinitafuta kwa WhatsApp akaniambia, hebu chunguza udem kwa sababu I don't think I'm the only person mwenye nimemtumia pesa na hajani refund. Na mimi sipendi drama. Unajua kuna mainfluencer hawapendi story ati sijui kutrend. Nikamwambia mimi sipendi drama, but well, just try kuchunguza usikie. Mi hiyo time I was going through a lot bwana. Mi niko na mimba yangu, niko na nini, nafikiria mi nitaanza kuchunguza Azziad. Tena namuona yuko ametravel hata hayuko Kenya. Nikasema mi story wacha hata inihusu. Kumbe huyo, hey, sasa ndio nafikiria hiyo. Nitaenda kumuuliza ulikuwa unanipea story gani juu sasa ndio zimelipuka. Kumbe hata hakuwa ananidanganya. Cause alinitext around November akaniambia huyu dem manze ni kama anakopa watu pesa na hawarudishi. Na wengine anawascam. Guy. Sasa fununu zinasema kwamba Azziad alipata fame. Vile alipata fame ikamuingia kwa akili. Cause sasa anatembea na watu wako na pesa. Pia yeye anaona she has like ako na hiyo do. Si mnajua venye influencing inakuanga, like influencing has money obviously, iko na pesa, lakini si millions and millions of money. Na huwezi influence tu leo na kesho alafu uamke wewe ni millionaire the next day. Like it's a process, unaona? Lakini sasa yeye akashikana na Morgan, huo boyfriend yake, wakashikana wakaona wanataka kukuwa millionaires na hakuna trusting the process, they have to be millionaires and they have to be millionaires today. Mnaona? Hapo ndio shida ilianza. He, mara wako addicted kwa gambling, sijui ni gambling mi hata sijui nita break down hii story aje by the way, ndio muelewe. Kitu ingine, huyo boyfriend yake pia yeye hasaidii kwa hii story yote, cause pia yeye anataka kuishi maisha ya juu.
Hakuna hata mtu anajua huyo kijana anafanyanga kazi gani. Mtamuona tu amenunua gari mpya, amefanya nini na ni TikTok. Yani, so hao wawili tu hawasaidiani. Unajua venye unaweza kuwa, tuseme mi ni dem alafu niko na tamaa ya maisha ya juu, maybe chali yangu aniambie, "Manze, tutafika, lakini take it slow." So ni kama pia huyo jamaa wake ni wa kumweka hizo vitu kwa akili, we ni star, we ni celebrity, we ni hii, we ni hii babe, tunafaa tununue Harrier, tunafaa tufanye hii, tunafaa. So vile mambo ikaenda like wrong kabisa kabisa, ikabidi sasa waanze kusema wako addicted, ni gambling, sijui wana bet sana, pesa yao yote inaenda kwa betting, she's going through a lot, ako therapy. Mnaona? Kumbe yote ni fast life, fast life, fast life. Woi, woi.